Vijana wa Kikuyu wana mi alinibojo. Vijana wagani wa Kikuyu? Unajua yeye mwenyewe hata hakuwa kwa streets. Vijana wagani wa Kikuyu walikuwa wanaharasiwa?
Maumau gani?
Eh?
Uona kama kwambia watu hawa majenzi juu ya Maumau.
Eh.
Eh?
Sio ndio jichochaga nayo, hiyo ndio kadi utaona
Ah,
Ah.
tupigania uhuru wa nchi.
ati vija ati hawa vijana hawa watu walisumbuliwa na mzungu.
Eh. Mm.
Bro, this is neither here nor there.
Ah.
Unaona?
Ah, huwaga amenikatisia sana. Alafu unajua Gachagua asaidiwa Sapere. Because unajua one thing, mtu kama unataka kusaidia Wakikuyu, lazima uunderstand Wakikuyu walitokaga Mlima Kenya kita.
Yes.
Wakikuyu wametapakaa. Ukienda Rift Valley imejaa Wakikuyu. Ukienda Mombasa imejaa Wakikuyu. Ukienda kwa Wajaka kuna Wakikuyu. So hizi siasa za mlima zina boo mbaya because Wasapere hata majuu wako. In fact unaweza pata kuna matao US ziko na Wasapere wengi kuliko hata Thika. Wasapere walienda walitoka kitambo.
Very true, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Huwezi saidia Wasapere na kutaja mlima saa yote. Watu wetu gani?
Saa zote.
Watu wetu gani?
Mwaf, uche lady wa LSK, atuangalii tribe, but si wa mlima, si ndio?
Yes.
But reaction yake na kudispatch lawyers waga anywhere in the country as fast as possible and then mrepresent. So ukianza kusema maloya wa hii region wa represent, next utasema madaktari wa hii region.
Oe, alisema hivyo?
Ah, bro, si ni kitu alisema.
Hiyo speech ya jana.
Sikucheki hiyo.
Alafu alikuwa so fiery, eh?
Alikuwa amekula moto, alikuwa amekula moto mbaya.
Ati oh, hii community iliteswa na mzungu. Huyu mzungu, we, tu watu wanajua history. Saa hii maloya washikane wa kila county, Ati watu washikane.
Mavijana wamebonga mtandao kabisa, wakamwambia wewe acha upuzi wewe.
Next itakuwa nini? Anza na lawyers, doctors.
Kusina kunga alisema atamobilize 8 million people from the mountain. Hiyo nilicheki juu juu.
Yeah.
Kusema hiyo buda simfuatiliage. Mi the only time mfuatiliaga Gachagua ni time nimeambiwa kusina.
Usikizage speech zake zote.